Lugha gani ambayo ni nzuri kutumia kama unaanza kuwa na YouTube channel? Au ni lugha gani ambayo unatakiwa utumie katika YouTube channel yako? Hili ni swali moja kubwa sana ambalo ni muhimu kwa mtu anapotaka kuanza kuwa na YouTube channel. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ni fact, kuna vitu ambavyo tunavizungumza katika stories. Sasa nataka kuvitofautisha hivyo vitu viwili. Kuna watu wanaamini kwamba lugha inakusaidia kupata hela nyingi, kwa sababu tu ile lugha kama lugha, video fulani ziko za lugha fulani utapata hela nyingi. Nataka kuondoa hiyo myth, watu waweze kujua kwamba sio lazima. Kwa sababu mimi nina channel ya Kiingereza na channel ya Kiswahili, naweza kukwambia kwamba malipo yake yanaendaje tofauti channel ya Kiingereza na channel ya Kiswahili. Lakini tu ni kwamba unapofungua YouTube channel lazima uangalie lugha inategemeana audience yako ni nani, unayetaka atazame video zako ni nani. Kama wewe lengo lako video zako unatengeneza video kwa niaba ya Watanzania tu au kwa niaba ya Wakenya tu, Watanzania na Wakenya, ni okay kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu wengi watu wanaangalia vitu kama vya namna ile pale. Ndio maana kwa mfano Millard Ayo ameandaa video zake kwa niaba ya watu wanaojua Kiswahili. Kwa channel yake yote ni ya Kiswahili. Katika video yake weka video zile 30 kwa siku, zote ni za Kiswahili, sio vile za Kiingereza. Kwa lazima ujue audience yako ni nani. Ni kama vile unavyoenda kufungua duka. Huwezi kufungua duka la kuuza nyama ya nguruwe Zanzibar katika mtaa ambao tunajua wamejaa Waislamu wote. Huwezi kupata wateja na utapigwa na mawe. Ila ukifungua duka la kuuza nyama ya nguruwe walipokuwa Wakristo wengi na watu ambao wanapenda nyama ya nguruwe kama vile tusikumie kama makabila kama ya Wachaga, makabila fulani, kabila fulani, itakuwa ni rahisi zaidi wewe kupata wateja wengi. Kwa hiyo kosa kutokujua audience yako ni nani itakufanya wewe ukose wateja, yani viewers, utakosa subscribers. Kwa kitu cha kwanza ni kujua hicho kitu. Watu wengi wanavyoanza hawaangalii, ngoja nifungue YouTube channel, lakini hajajua nataka audience yangu ni nani. Audience yangu ni Mtanzania anajua Kiswahili na Mkenya anajua Kiswahili, au audience yangu mimi ni ya dunia nzima. Nitakupa mfano mmoja wa kwangu halisi. Wakati nimeanzisha YouTube channel yangu ya EBM Scholars, nilikuwa nafanya videos kwa Kiswahili miaka ya nyuma huko, kwa sababu nilijua audience yangu ni Mtanzania. Nilianzisha YouTube channel kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania kujua masuala ya udhamini wa elimu ya juu ughaibuni. Lakini with over time nikagundua kwamba Watanzania wengi hawaangalii hizi video. Nikichanganya video za Kiingereza chache chache, nikagundua kwamba watu wa nchi nyinginezo wakawa wanaangalia video zangu. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe, niongeze wigo wangu kwamba video zangu lengo kubwa ni kutoa elimu ya udhamini wa elimu ya juu kwa mtu yote yule pale duniani. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe toka kuzungumza video za Kiswahili nikafanya video za Kiingereza. Kwa hiyo nikiweka video ya Kiswahili kwenye channel yangu ya EBM Scholars, watu nikawa nawachanganya kwa sababu wengi wakawa wanajua Kiingereza na sio video za Kiswahili. Kwa ndio maana nikafungua YouTube ya Kiswahili pembeni. Kwa kama nitaka kutoa video za Kiswahili, nikasema nitafungua channel yake ya Kiswahili tu. Ila video kwenye EBM Scholars zitabaki kuwa video za Kiingereza tu. Kwa unaona mimi baada ya kuwa audience yangu ya EBM Scholars kuwa ni global, ikabidi iwe lugha ni ya Kiingereza. EBM Swahili ni kwa niaba ya watu wanaojua Kiswahili tu. Ile pale. Nimefungua YouTube channel nyingine inaitwa Full Funded Scholarship. Kwa ile video kwa ile channel yenyewe ni scholarship peke yake. Kwa ile channel nikajua nizungumze Kiingereza au Kiswahili. Nikasema nafanya kwa Kiingereza sababu lengo kubwa ni kusaidia scholarship kwa watu wa dunia nzima. Kwa hiyo ndio maana yake tofauti inakuwa katika mazingira ambayo ni hayo hapo. Kwa hiyo lugha ni ya msingi mno kujua unatumia lugha gani. Sasa usihofie, kuna watu ambao wanajua masuala ya lugha. Mtu mwingine anaogopa kwamba mimi Kiingereza sina lafudhi ya Kimarekani, you know what I'm saying, whatever, kujifanisha fanisha. Huna haja ya kujifanisha. Ongea Kiingereza kwa lafudhi yako, utakuwa ni true original of yourself Na mtu atakuja kufuata wewe kama wewe. Mimi naongea Kiingereza cha kawaida. Kiingereza changu kina lafudhi ya Kiafrika, ya Kiha, ya Kitanzania, utaamua utakavyoita wewe. Lakini kwa mwaka ninapata views zaidi ya milioni 4 kwenda milioni 5 kwa mwaka. Kwa mwaka napata subscribers 40,000 mpaka 50,000 kwa mwaka. Kwa hiyo haijalishi unazungumza lugha kwa kutumia lafudhi gani. Mtu anataka content ile pale atakuangalia tu. Hata kama lafudhi yako ya namna gani. Angalia channel za Wahindi wanazungumza Kiingereza chao cha Kihindi, lafudhi ya Kihindi, wana subscribers wangapi, wana views wangapi. Mtu akitaka kujua, akitaka kukufuata atakufuata, ambaye hataki, akitaka lafudhi ya Kimarekani ataenda kwenye CNN huko. Ila mtu kama anataka kufuata wewe atakufuata wewe. Kwa usihofie kwamba nikiongea Kiingereza itakuwa ni hivi. Ila kama unataka kuongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Ukitaka kutumia channel yako wewe ya kuchanganya Kiswahili, baadhi ya video za Kiswahili za Kiingereza, ni wewe. Wewe ndio unayeamua. You can control that. Kwamba nitakuwa nafanya videos katika kila videos 5, 2 za Kiswahili, 3 za Kiingereza. Ni wewe. Unaweza kuwa unaamua kufanya hivyo. Kuna watu wanafanya channel za namna ile pale. Ila mimi nimeamua kuseparate hizi videos channel mbili, moja itakuwa ni ya Kiswahili kabisa, nyingine itakuwa ni ya Kiingereza tu. Kuna kitu kingine ni sio cha ukweli kwamba video za Kiingereza zinapata hela nyingi kuliko video za Kiswahili, kwamba wale wanaopitisha matangazo. Nitafanya video siku moja niwaonesheni. Nisha kufanya hiyo video lakini nitakuja kuwaonesha kwenye kitu kinachoitwa analytics. Nilipofungua mimi mwenyewe kuna mawazo hayo kwamba channel za Kiingereza, ukiongea Kiingereza ndio unapata CPM kubwa. CPM ni how many views unazo, yani kwamba ni how, katika kila views 1000 advertiser analipa kiasi gani. Cost per mille, kwamba katika ni cost ya mille ni 1000 views, kwamba katika kila 1000 views yule advertiser analipa kiasi gani. Sasa tulikuwa tunajua kwamba advertiser analipa hela kubwa kwenye channel za Kiingereza, sio kweli. Kwa sababu mimi kwenye channel yangu ya Kiswahili advertiser wanalipa hela kubwa zaidi, kwamba unakuta hapa kuna video ambazo ya Kiswahili kabisa. Nimeweka video ya Kiswahili kwamba free education ya Norway kwa Kiingereza, unakuta kwamba CPM yake katika kila views 1000 labda analipa dola 15. Lakini video ile ile nimeongea kwa Kiswahili kwenye channel ya Kiswahili, advertiser wanalipa dola 200. It doesn't make sense. Kwa kwenye ile pale yani unakuta kwamba kwenye channel ya Kiswahili video zangu nyingi zile advertiser wanalipa dola 10, 20, 30, 50, 60, dola 100. Lakini mimi sina video ambayo nalipwa dola 100 katika kila views 1000 za channel ya Kiingereza. Kwa hiyo nataka kuondoa ile fikra potofu kwamba nikizungumza Kiingereza ndio nitapata view, nitapata yani CPM kubwa. No, CPM haiangalii ile pale. CPM ni advertiser anaangalia, sijajua anaangalia kitu gani, lakini tu ni kwamba CPM kama CPM ni kwamba kuna views za namna ile pale. Yes, tunakuja kuzungumzia masuala mazima kwamba mtu anayeangalia hizo video yuko wapi. Yes, mtu wa Tanzania versus mtu wa Marekani akiangalia kuna utofauti, lakini kuna ile overall CPM inakuwaje katika mazingira ya hapo, katika ya hapo. Kwa lugha, ongea lugha unayotaka wewe, iwe lugha iwe Kinyakyusa, iwe lugha gani utajijua mwenyewe, lakini angalia kwamba lugha, lengo kubwa ni kumfikishia ujumbe nani. Na kuna video zingine unaweza kufanya video channel yako yote isiwe naongea. Kumbuka kuna yule jamaa Msenegalese, sijui mtu gani ambaye anaishi Italy, anafanya tu hivi. Kwenye TikTok haongei, kwenye Instagram haongei, lakini anafanya hivi. Kwa hiyo yule jamaa obviously kwenye YouTube anafanya vile vile, anapata views. Kwa sio lazima uongee. Unaweza kama kufanya videos ambazo wewe unaweza una record videos kama ni wanyama, kama ni mbuga za wanyama, videos za kitu fulani, lakini ni kwamba una play background music ambayo lazima iwe license free, alafu inaenda namna ile pale. Unaweza kuwa na rekodi ndege inateremka, umepost video, umepost kama drive across the town, inaonyesha hata usipoongea. Kwa hiyo inategemea na content yako namna gani vile vile katika mazingira hayo hapo. Kuna jamaa mmoja ana channel yake ambayo ina millions and millions of subscribers, millions of views, ni Muitaliano. Anaweka videos za dakika fupi fupi, dakika 3 mpaka dakika 5 za mapishi. Haongei hata neno moja. Yeye anakuja anasema pale kwamba anaandika pale put 2 tablespoon of sugar. Anaweka tu vijiko viwili. Kwa anafanya kwa vitendo, haongei, lakini kuna maneno katika ile step anayoifanya anaweka maneno. Kwa hana haja ya kuongea.
Na video zake ni nzuri, zinaangaliwa sana. Kwa hiyo sio lazima video zote lazima uongee, inategemea na nature ya video. Kwa hiyo usihofie lugha, lakini kama unataka kutumia lugha, angalia lengo kubwa unataka kumfikishia nani ujumbe wako. Subscriber wako atakuwa ni nani? Anayekuwa na kuview video zako atakuwa ni nani? Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu na kushare video hizi kwa watu wengineo.